Siku ya leo tunakwenda kuchimbua kuhusu sikukuu ya Krismas. Tuweze kujua ni wapi ilipotoka, ni nani aliyekuwa mwanzilishi wa sikukuu hiyo. Ningependa kuonya kitu hichi kabla ya wakati, kwa sababu ninajua kipindi somo hili itakavyoendelea, huenda wengine wataona mambo yanayotamkwa humu ni sababu ya kutetea dhehebu fulani. Ila tunapoendelea kusikiliza somo hili, tuondoe kwanza vazi la kizehebu. Hakuna dhehebu linalotetewa katika video hii. Kinachosemwa hapa kutatolewa na ushahidi wake ambao hauhusiani na dhehebu lolote. Kwa hivyo unapoendelea kusikiliza somo hili, ondoa vazi la kizehebu. Hakuna dhehebu linalotetewa katika somo hili. Somo hili ni ili kuja tu kukuonesha chimbuko la sikukuu hiyo ya Krismas. Mambo yote ambayo tunayafanya katika siku za leo yana mwanzo wake na yana historia yake. Hakuna kitu ambacho tunakifanya leo kikose historia yake. Kwa hiyo chochote ambacho tunakifanya leo ni vizuri kugundua kilianzia wapi na ni nani ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa kitu hicho. Usifanye kitu chochote bila kujua ni wapi kilianzia na ni nani aliyekianzisha kitu hicho na kwa nini alianzisha kitu hicho. Kwenye somo hili haulazimishi kuamini chochote, lakini pia usiwe mwepesi kutaka kupinga kitu chochote kinachosemwa kwenye somo hili. Lakini chukua muda wako ufanye utafiti binafsi ili kugundua kwamba kile kinachoongelewa hapa ndivyo kilivyo. Kama sivyo, unaweza ukakipinga, lakini kama ni ndivyo, utaamini unavyopenda wewe. Hapo zamani dunia ilikuwa ikiongozwa katika mfumo wa kitawala wa ufalme. Haikukuwa kama siku za leo ambako dunia inaongozwa kwa utawala wa kidemokrasia. Na kila falme ya hapo zamani ilikuwa na mungu wake na ibada yake maalum kwa yule mungu wanayemwabudu. Zipo falme ambazo zilikuwa na mungu wengi, lakini kuna falme pia ambazo zilikuwa na mungu mmoja, haswa ufalme wa Israeli. Falme za hapo zamani zilikuwa na kawaida ya kwenda kufanya vita katika vipindi fulani. Ikiwa falme moja inapiga falme nyingine, ile falme iliyopiga ufalme mwingine ingeweza hata kuchukua ibada za ile falme iliyopigwa na kuweza kuifanya ikawa ibada yao. Yaani, ikiwa wameupiga ufalme fulani, wanaweza wakachukua hata miungu ya ufalme ule na kuichukua na kuifanya ikawa ni miungu yao. Ibada ya ule mungu wanaichukua pia wanaifanya inakuwa ya kwao. Endapo wameteka ufalme fulani na kuchukua mungu wa ule ufalme ambao wameuteka, taratibu za ibada za yule mungu wangezichukua na kuziacha vile vile, ila wangeweza kufanya vitu fulani ambavyo ni tofauti na ambavyo wale wengine walikuwa wakivifanya hapo kabla. Mfano, ikiwa utawala wa Marekani unaenda kupigana na utawala wa Russia, ikiwa utawala wa Russia ulikuwa na miungu yao fulani, ufalme wa Marekani ukipiga utawala wa Russia unachukua pia miungu yao na taratibu za ibada za ile miungu, lakini watakachofanya tu ni kubadilisha majina ya wale miungu, ila miungu wanabaki wale wale, taratibu za ibada zinabaki zile zile, isipokuwa tu majina ya miungu ndo yanabadilishwa. Kwa mfano, Wagiriki walikuwa na miungu yao ambayo ilikuwa ikiitwa kama vile Zeu ambaye alikuwa ni mungu wao mkuu, kuna Ares, kulikuwa na Apollon, kulikuwa na Athena, kulikuwa na Hades na kulikuwa na Hera na wengine wengi. Baadaye Warumi walipokuja kuupiga utawala wa Kigiriki, waliweza kuchukua miungu ya Wagiriki na taratibu za ibada ya miungu wale. Lakini baadaye Warumi walipochukua ile miungu ya Wagiriki, walibadilisha majina na kuipatia majina ya Kirumi. Warumi walipoibadili miungu hiyo ya Kigiriki majina, Zeu ambaye alikuwa ni mungu wa Wagiriki walikuja kumuita Jupiter, Hera akawa Junon, Athena akawa Minerva, Artemi akawa Diane, Poseidon akawa Neptune, Ares akawa Mars, Hades akawa Pluto. Kwa hiyo unaona ya kwamba kipindi Warumi walipowapiga Wagiriki walichukua miungu ile ile, ila walichofanya tu ni kubadilisha majina ya miungu wale, lakini mfumo wa kiibada ambao Wagiriki waliabudu miungu hao ulibaki mfumo ule ule, na sikukuu za ibada zilibaki zile zile, isipokuwa majina tu ndio yalikuwa yanabadilishwa, ila mifumo yote na miungu wanabaki ni wale wale. Na katika sikukuu zao ilikuwa ni hivyo hivyo. Ikiwa taifa fulani ilikuwa na sikukuu fulani, taifa lingine likija kupiga hilo taifa, wanaichukua sikukuu yao ile, ila wanabadilisha tu jina ya sikukuu na kupatia jina hilo likawa linaendana na jina la taifa lao, lakini taratibu za sikukuu zote zinabaki ni zile zile.
Sasa katika sikukuu za mataifa hayo ya zamani, sikukuu yoyote ile ilikuwa ni ili kupatia mungu fulani heshima, kwa sababu tunajua ya kwamba mataifa ya hapo zamani yalikuwa na miungu wengi na walikuwa wanafanya ibada kwa miungu wengi. Kwa hiyo sikukuu zao zote zilikuwa zikiunganishwa na ibada kwa mungu fulani. Kwa mfano, huu mchezo wa Olimpiki ambao tunaujua kwa sasa, Wagiriki ndio waliunda huu mchezo kwa ajili ya kumwazimisha mungu wao Zeu. Kwa hiyo huu mchezo ulikuwa ni ili kuazimisha mungu wao ambao walikuwa wakimwabudu anayeitwa Zeu. Kwa hiyo katika mataifa ya zamani tunaona ya kwamba kulikuwa na miungu tofauti tofauti, kulikuwa na ibada tofauti, pia kulikuwa na sikukuu au sherehe tofauti. Taifa moja likipiga taifa lingine linachukua miungu yao, linachukua taratibu ya ibada na linachukua pia sikukuu zao, ila kinachofanywa ni kuweza kubadilishwa majina. Tuingie basi katika kiini cha somo letu. Kwenye sikukuu ya Noeli tunajua ya kwamba wazungu huwa wana taratibu zao za kuweza kupeana zawadi, wanavalia mavazi mekundu, lakini pia wana taratibu za kuweza kuwasha taa katika sikukuu hiyo. Ni lazima tujiulize swali, hayo yalitokea wapi? Kwa nini wanayafanya mambo hayo? Na ni nani aliyekuwa mwanzilishi wa mambo hayo? Hivyo tuanze basi kuchimbua historia, tuone historia inatuambia nini kuhusu mambo hayo. Kumbuka tulisema haya kwamba ikiwa mambo hayo yanafanyika katika siku za leo ni kwa sababu yana historia yake. Hatuwezi tukaja kudai tu kitu leo bila kufuatilia kwanza tuone historia yake ilitoka wapi. Ikiwa wazungu wanafanya mambo hayo ni kwa sababu kuna historia yake. Ni lazima basi tuchimbue historia tuone haya mambo yalianzia wapi. Kumbuka hili ya kwamba mambo haya ninayasema si kwa maneno yangu, ninatoa na uthibitisho wa kihistoria. Tena namshukuru Mungu kwa sababu historia hii iliandikwa na watu ambao sio Wakristo kabisa. Hii ni ili kukuonesha ya kwamba hayahusiani na dhehebu lolote. Walioandika haya ni wapagani wanaotupatia historia hii ili tuweze kuijua. Basi tuone historia hii ambayo imeandikwa na Le Devoir. Unaweza ukaona hapo kwenye screen yako, utaona website na utaona pia link ambayo inaweza ikakufanya wewe ukaenda kufanya uthibitisho wako binafsi. Unasema hivi: miongoni mwa Warumi, karibu na tarehe ya alama ya kipindi cha baridi, Saturnalia ilifanyika, kipindi cha furaha. Walisherekea utawala wa mungu Saturn, mungu wa kupanda na kilimo. Inaendelea kusema, mara ya kwanza tamasha hilo lilidumu kwa siku moja tu. Kaisaria Augusto aliamuru iazimishwe kwa siku tatu, kuanzia Disemba 17 hadi Disemba 19. Caligula aliongeza siku ya nne. Wakati wa sherehe hizi mahakama zifungwe pamoja na shule. Mtu hakuweza kufanya vita yoyote wala kutekeleza mhalifu na watumwa walifaidika. Na uhuru kamili na kamili. Nyumba zilipambwa kwa majani na matawi kwa heshima ya mungu wa kilimo. Unaona ya kwamba historia hii inatupatia uthibitisho. Kwa nini tunaona wazungu wanapamba maua siku hiyo? Kwa nini wanawasha taa? Kwa nini wanavalia mavazi mekundu? Na kwa nini wanapeana zawadi? Tunaona ya kwamba Warumi walikuwa na sikukuu hizi za hizi sherehe, na ilikuwa ikifanyika katika Disemba, katika tarehe hizo za mwezi wa 12 kila mwaka. Watu walikuwa wakipeana zawadi, watu walikuwa wakiwasha taa katika majumba yao. Lengo ilikuwa ni kumsherekea Mungu wa kilimo. Kwa hiyo ndiyo maana haya yanawashwa. Sasa hapo utasikia Wakristo wamoja watakwambia kipindi hicho watu wanawasha taa ili kuweza kuwakilisha ya kwamba Yesu ni nuru ya ulimwengu, lakini nakwambia hapana. Wao wanapowasha hivyo ni desturi iliyokuwa kwa wapagani tangu zamani. Sio kwamba wao wanawasha ili kuwakilisha ya kwamba Yesu ni nuru ya ulimwengu. Wao na Yesu hawana uhusiano kabisa. Wanafanya hivyo ni kwa sababu ni desturi iliyoanzishwa hapo zamani katika utawala wa Kirumi. Utafiti huu unaendelea kusema, Saturnalia ilifuatwa mara moja na sikukuu ya Siligalia, mihuri, iliyoitwa hivyo kwa sababu sherehe yake ilitia ndani zaidi Warumi kutuma zawadi kama vile mihuri, pete na vitu vingine vidogo vya sanamu. Watoto walipokea kama zawadi kutoka kwa watu wazima mihuri midogo na trinkets zingine. Sikukuu hii ya ishara ilikuwa karamu ambazo nyumba zilipambwa kwa mimea ya kijani kibichi. Kwa hiyo unaona ya kwamba hii historia inaendelea kukupatia vile ambavyo vitu hivi vinavyofanywa leo vilianza. Na hiyo iliandikwa na World History, yani historia ya dunia. Linki iko hata hapo kwenye skrini yako, unaweza ukaiona ukaifuatilia. Ndugu wapendwa, vitu vingi ambavyo tunaviona leo vilianzishwa na watu wasio wa Kristo ambao ni wapagani kabisa. Kumbuka hapa hatujaanza kuongelea kuhusu Christmas, lakini tunaongelea chimbuko la sikukuu hiyo. Tunaona ya kwamba kuna vitu ambavyo vilianzishwa huko nyuma na wapagani. Taratibu zinazofanywa leo zilianzishwa na wapagani hadi ifikie Christmas leo. Sasa ilianzishwa na nani? Utafiti unaendelea kusema milki ya Kirumi ni ile ya Mitra. Ibada hii iliyofanywa na Uajemi na kupambwa kwa mambo ya kigeni ikawa kiini cha dini inayoitwa Mithraism. Waabudu wa Mitra walitambua uungu mmoja uliodhihirishwa na nuru ya nyota, hasa jua angavu na asiyeshindwa, adui wa usiku na wa pepo. Mitra, yaani malaika wa nuru, alikuwa mtumishi wa Mungu mkuu Ahura Mazda na mwombezi wa wanadamu pamoja naye. Maana yake ni kwamba Warumi walikuwa na ibada kwa Mungu anayeitwa Mitra. Huyu Mungu unaweza hata ukamtafuta kwenye Google na utampata kabisa. Huyu Mungu anasema ya kwamba walikuwa naamini ya kwamba anadhihirishwa kwa jua na nyota angavu. Kwa sababu hiyo walikuwa wanapamba nyumba zao kwa vitu hivi ili kuazimisha ya kwamba huyu Mungu anaazimishwa kwa njia hiyo ya kupamba nyumba zao kwa nyota na vitu vinavyong'aa. Hiyo pia ni World History ambayo inaendelea kusema hivyo. Kumbuka World History sio Wakristo walioandika, sio wazehebu fulani walioandika, ni watu wasio Wakristo kabisa. Utafiti unaendelea kusema dini hii ilikuwa kali sana. Waanzilishi walifanyiwa vipimo kisha kubatizwa kwa kunyunyiziwa damu ya ng'ombe dume. Makuhani walifundisha kwamba kwa mazoea ya ibada fulani za utakaso, kujiepusha na ushirika, mtu angeweza kushiriki katika asili ya nyota zinazong'aa na kutokufa. Anaendelea kusema, huko Roma hekalu la Mitra ilichimbwa chini ya milima Capitoline. Mafumbo ya Mitraic yaliadhimishwa kwenye pango karibu na chanzo, dini ya mashariki katika milki ya Kirumi. Kufanana kwa baadhi ya sifa zao na tarehe zao katika kalenda kusukuma baadaye hadi Disemba baada ya muda, zinaonyesha ushawishi mkubwa juu ya sherehe ya Kikristo ya Krismas. Unaona ya kwamba ni kitu ambacho wapagani walikuwa wanakifanya. Taratibu zile zile zilizokuwa zinafanywa hapo baadaye zilikuja kuingizwa katika Ukristo, lakini vilibadilishwa ni jina tu, ila taratibu zilibaki zile zile, ibada ilibaki ile ile, na kila kitu kilibaki vile vile, isipokuwa majina ndio yalibadilishwa, yakapewa majina ya Kikristo na kuondolewa majina ya kipagani. Kumbuka kitu hichi, kila kitu kimeanzishwa kwa kipindi fulani, na kilipoanzishwa kulikuwa na lengo la uanzilishi wa kitu hicho. Ikiwa lengo la kuanzisha kitu hicho ilikuwa ni baya, anaendelea kufata kitu hicho, anafata kitu kibaya, kwa sababu lengo la uanzilishaji ndio inatuonesha kitu hicho kinabeba kitu gani ndani yake. Ikiwa basi kitu fulani kimeanzishwa kwa kusudi mbaya au kwa lengo mbaya, wanaendelea kufata kitu hicho, wanaendelea kuazimisha kitu ambacho kimeanzishwa na yule ambaye alianzisha kwa malengo yake hayo. Ikiwa yeye alianzisha ili kuazimisha mungu fulani, wale watakaofuata taratibu hizo baadaye, hata kama hawatakuwa na lengo la kumwabudu huyo Mungu moja kwa moja, ikiwa tu wanafata taratibu zile moja kwa moja, wanaabudu kitu kile. Historia inaendelea kusema, walakini mnamo Disemba 25 Mithra aliadhimishwa. Ilikuwa sikukuu ya Sol Invictus, inalingana na kuzaliwa kwa mungu huyu mchanga wa jua, Dies Natalis Solis Invictus, asili ya jua lisiloweza kushindwa, ambaye aliibuka kutoka kwa mwamba au pango huko, fomu ya mtoto mchanga. Chaguo la Disemba 25 labda lilitokana na hesabu ya kalenda mpya ya Julian iliyokuwa na Julius Kaisari au Kaisari Julius.
Kurekebisha msimu wa baridi katika tarehe hii yenye makosa. Ibada hiyo iliongezeka sana hivi kwamba mnamo mwaka wa 274 milki ya Aurelian iliitangaza kuwa dini ya serikali. Anaendelea kusema, Ukristo ndipo unaanza kuenea na kujikuta katika ushindani na sherehe hizi za kipagani. Jinsi ya kukabiliana na ibada hii ambayo inatishia Ukristo changa. Kwa utekelezaji wa uanzishaji wa hila wa kufananisha kuzaliwa kwa Kristo hadi kurudi kwa nyota ya jua kwa Sol Invictus, na hivyo kufaa kwa mila ambayo tayari iko. Inaonekana uamuzi huo uliazimishwa kwa Wakristo kwa sababu ya kutowezekana kwao ama kukandamiza desturi hiyo ya kale au kuzuia watu kutambua kuzaliwa kwa Yesu na kule kwa jua. Anaendelea kusema, kwa muhtasari huu mfupi tunaona kwamba mila ya zawadi, mapambo, milo mizuri inayohusishwa na Krismas ina asili ya mbali, na kwamba ikiwa Krismas itaazimishwa mnamo Disemba 25 ni kwa Mitra tunayoazimisha. Kule mwanzo tulisema ya kwamba falme fulani ilipopiga falme fulani ilichukua miungu yao, ibada, lakini pia na sherehe. Kilichofanywa ni kuja kubadilisha mambo hayo, kuyapatia majina wanayopenda wao. Kipindi Ukristo ulipoingia pale Rumi ukafanywa kuwa dini ya taifa, Mfalme Konstantino alikuwa akiabudu Mungu jua. Alipokuwa katika ibada zake akajidai ya kwamba anaingia katika Ukristo. Alipoingia katika Ukristo alikuja pia na vitu vya kipagani, sikukuu na miungu fulani alikuja nao. Wakristo pia wakaaminishwa ya kwamba ile sanamu ni ya Maria na Yesu, lakini sivyo. Akaja na vitu vile huku ndani. Kumbuka alikuwa ni mwabudu jua. Alipoingia na vitu vile, lengo sasa la Wakristo, kwa sababu pale Rumi kulikuwa na dini nyingi, Wakristo wakaona ili tusiendelee kupambana na hizi dini na ili tuwashawishi waingie katika dini ya Kikristo, inabidi tutumie mbinu mbadala. Walitumia mbinu gani? Wakachukua zile ibada zote za miungu, wakachukua sikukuu zao zote na sherehe zao, wakazipatia majina ya miungu yao, wakazipatia majina ya Kikristo.
Kristo ili kuwavutia wale wanaoabudu miungu. Lengo ilikuwa ni nini? Lengo ni kuwaambia ya kwamba hata kama mtakuja katika Ukristo, hatuwazuii kuendelea kuabudu vile mnavyoabudu, hatuwazuii kuendelea kusherekea mnavyosherekea. Hata mkija huku mnaona ya kwamba tuna vitu vile. Kwa hivyo Wakristo waliingiza hivyo vitu ndani ya Ukristo ili kuweza kuwavutia wapagani waliokuwa wanaabudu miungu. Wao wanasema hivi, ni afadhali wasiabudu miungu ila waje huku katika Ukristo wakamwabudu Mungu, ila hakuna shida wakiendelea kushikilia zile taratibu zao na zile tamaduni zao. Sikukuu pia ya Krismas iliingizwa katika kipindi hicho. Ilikuwa ni sikukuu ambayo ilikuwa ikifanyiwa na wapagani, wakifanya kama sikukuu za kupeana zawadi na kupamba nyumba zao kwa kuazimisha miungu fulani. Ukristo ukaja kuingiza kitu hicho ndani, lakini kilikuwa kinafanywa na wapagani. Lengo ilikuwa ni kuwavutia wapagani. Unaweza ukajiuliza sasa, je, tukisherehekea sikukuu hiyo tunaendelea kumwabudu Mungu yule? Nakwambia hivi, ikiwa kitu fulani kilianzishwa na mwanzilishi alikuwa na lengo la kumwazimisha Mungu fulani, kwa nini tuendelee kufanya kitu hicho ambacho hakihusiani na Mungu? Katika Biblia Mungu alitoa sikukuu ambazo tunatakiwa kuzisherekea. Kwa nini tuanze kutaka kusherekea kitu ambacho kilianzishwa na wapagani? Je, ulikuwa unajua ya kwamba kuna kipindi fulani karne ya 16 Marekani sikukuu ya Krismas ilikuwa ikipigwa marufuku kabisa? Kipindi Marekani ilikuwa ikitawaliwa na Waprotestant, sikukuu ya Krismas ilipigwa marufuku. Ninakusomea hii na unaweza ukaona hata hiyo picha hapo kwenye skrini yako. Inasema hivi: kuazimishwa kwa Krismas kumechukuliwa kuwa kufuru, kubadilishana zawadi na salamu, kuvaa nguo nzuri, hofu na sawa na matendo ya kishetani yamehamishwa, huku mhalifu akitozwa faini ya shilingi 5. Kwa hiyo kuna kipindi sikukuu ya Krismas ilionekana kuwa ni ya kishetani na ni ya miungu na ni ya kipagani, ambao watu walipigiwa marufuku kuisherekea Marekani karne ya 16. Sasa kuna watu wanaweza wakadai hivi, Sisi tumeamua tu kuchagua tarehe 25 ili kuadhimisha ujio wa mkombozi duniani. Makosa ni yapi? Jibu ni rahisi hivi. Kwa nini iwe tarehe 25 isiwe tarehe nyingine yoyote? Kuna wale ambao wanadai ni sisi tu tulioamua iwe tarehe 25, kwa nini muwe mnapinga hii tarehe 25? Na mimi nakuuliza, hivi unaweza ukaamua leo ukasema sisi Christmas tunaisherekea tarehe 23 ya mwezi wa kwanza? Kuna mtu atakukubalia kabisa katika kitu hicho? Hapana, ni kwa sababu wote tarehe 25 imeshaingia kwenye kichwa chao, hawana uwezo wa kubadilisha tena kabisa. Tusije tukaaminishwa vitu ambavyo haviko tukaanza kuja kuleta visingizio ndani yake. Tarehe 25 ilianzishwa na wapagani na wala sio Wakristo. Wapagani walianzisha ili kusherekea miungu yao. Wakristo walipokuja kuingiza katika Ukristo, walianza kubadilisha mind za watu na kuambia vitu tofauti, lakini taratibu zilibaki vile vile. Kwa mfano, wapagani walipofanya sikukuu hizi walikuwa wanaazimisha miungu yao. Wakristo walipoyaingiza wakaanza kuwaambia watu ya kwamba Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Wakaanza tena kuwaambia Yesu ndiye jua la haki. Wapagani walipoanza kuona hivyo, waliendelea kufanya kuweka kupamba nyumba zao na kuendelea kuvaa mavazi mazuri vile vile walivyokuwa wanafanya ili kuazimisha siku hizo, lakini wakaanza kuambiwa hata kama mnapofanya hayo, mnapopamba na kuweka mataa haya hakuna shida, lakini Yesu ndiye anawakilisha huo mwangaza mnaouweka. Kwa hivyo unaona ya kwamba vitu vilibaki vile vile, Wakristo wakaanza tu kutaka kubadilisha mind za watu, lakini vitu vilibaki vile vile. Ndicho kitu ambacho kinafanywa leo. Utakuta kuna watu ambao wanapamba nyumba zao, unawaambia hizi ni taratibu za wapagani, wanakuambia hapana, sisi tunapamba hivi ili kuwakilisha ya kwamba Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Lakini na mimi nauliza, ni kipindi gani ambapo taratibu hizo zilianzishwa na Wakristo? Ni vitu ambavyo tulitoa kwa wapagani tukaja kuviingiza ndani ya Ukristo na tukaendeleza vitu hivyo. Wengine wanasema ya kwamba vya tarehe visikusumbue, wewe jihusishe tu na kile tunachosherekea kwamba kuzaliwa kwa Mwokozi wetu kumefika. Mimi na mama yangu ambaye alikuwaga sana akitetea kwa kusema hivyo. Kipindi anaambiwa kwamba hii sikukuu ilianzishwa na wapagani na sio Wakristo, alikuwa akitetea kwamba sisi tunaazimisha tu kuzaliwa kwa mkombozi wetu, vya tarehe visikusumbue. Lakini siku moja ndipo alikuja kuambiwa ya kwamba hichi kitu mnachofanya hakitokani na mimi kabisa. Hapo ndipo aliweza sasa kuamini ya kwamba hiyo Christmas haifai kweli. Na mimi nakuambia hivyo. Hivi vitu ambavyo tumekuja kuingiziwa ndani ya Ukristo vingi vinatufanya tuendelee kufanya kuazimisha miungu fulani ya kipagani, tukiendelea kupewa na maneno ya ndani ya Biblia. Hata shetani anaweza akatumia Biblia ili kukufanya umwabudu yeye. Kumbuka alichokuja kumwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili kuwa mkate. Akatumia maneno mengine kabisa, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa. Unaona ya kwamba shetani alitumia maandiko ili kutaka Yesu amtii yeye. Na leo hii tunakuja kupewa maandiko ili kutufanya sisi tuanze kushika taratibu za kipagani. Tunaanza kupewa maneno laini ya kuanza kuja kuunganisha maneno ya Biblia na sikukuu za kipagani ili tuzifuate sikukuu hizo. Nataka nikuambie kitu hichi ya kwamba hatupingi sikukuu ya Christmas eti kwa madai ya kwamba haikuandikwa ndani ya Biblia. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavifanya leo na visiwe dhambi ambavyo havikuandikwa ndani ya Biblia, na kuvifanya sio makosa. Lakini tunapinga Christmas kwa sababu taratibu zote za sikukuu hiyo zilianzishwa na wapagani ili kuazimisha miungu yao. Tunapoendeleza mambo hayo ni kana kwamba pia tunaendeleza ibada za miungu wale pasipo sisi wenyewe kujua. Ndio sababu inayofanya tukatae sikukuu ya Christmas. Sio kwa sababu tu haikuandikwa ndani ya Biblia. Hapana, kuna vitu tunaweza tukafanya ambavyo havikuandikwa ndani ya Biblia na isiwe vibaya. Lakini Christmas ilianzishwa na wapagani, ikaja kupewa jina la Kikristo na baadaye ikafanywa sikukuu ya Kikristo.
Hapa siwezi nikakuletea sijui Yesu alizaliwa siku gani au hakuzaliwa siku gani, huenda hiyo itakuja katika sehemu inayokuja baadaye. Lakini cha muhimu ni kujua sikukuu hiyo chimbuko lake ni wapi. Hapo ndipo kitu cha muhimu kabisa. Hizi taratibu zote tunazoziona zinafanyika leo vilianzia wapi? Sasa unaweza ukaniuliza, je, kwenda kanisani siku hiyo ni dhambi? Hapana, hakuna dhambi. Siku yoyote unaweza ukaenda kanisani, haujazuiwa. Lakini tunachosema ni hichi: kuazimisha sikukuu hiyo ni kuendelea kuazimisha sikukuu ya kipagani kwa lengo la kuabudu miungu ya kipagani. Hapo ndipo kitu ambacho lazima tuwe makini nacho. Kitu fulani kilichoanzishwa na wapagani tusikichukulie kwa urahisi sana. Tusikipatie majina ya Kikristo na kuanza kutaka kukifanya kiwe cha Kikristo. Unajua kuna vitu vingi ambavyo vilianzishwa na wapagani, vilipokuja ndani ya kanisa vikapewa majina ya kibiblia na hapo vikaonwa kuwa ni vitu vizuri, na watu wakaanza kuvitetea zaidi. Ninajua hata hapa kuna watu wengi ambao watapinga mambo haya, haijalishi ushahidi huo tuliotoa, lakini wengine wataendelea kuyapinga mambo haya. Lakini na mimi nawauliza, hivi hii sikukuu ya Krismas chimbuko lake ni wapi? Lazima tuwe wa kweli kabisa. Tusiendelee kufichana vitu na tusiendelee kusherekea vitu ambavyo hatujui vilikuanzishwa. Tusiendelee kusherekea vitu ambavyo vilianzishwa na wapagani kwa lengo la kuabudu miungu yao. Mungu akijalia, huenda katika sehemu zingine tunaweza tukaendelea na somo hili ili kuendelea kuona historia inasema nini kuhusu sikukuu ya Krismas. Maana kuna vitu vingi sana ambavyo vimejificha ndani ya Ukristo ambavyo vimeanza kuangaliliwa kwa uso mzuri na kuona kama ni vitu vya kawaida, lakini ndani yake vina madhara mengi sana. Napenda nikusomee andiko hili. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 10 mstari wa 2, Biblia inasema, Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa. Marko sura ya 7 mstari wa 8. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Mapokeo ya wanadamu sio kila siku ambapo ni mabaya. Yesu hapa au Mungu hakuwalaumu Waisraeli kwa sababu tu ya mapokeo yao kwamba moja kwa moja ni mabaya. Mapokeo yanakuwa mabaya ikiwa yanaenda kinyume au yanashika nafasi ya sheria za Mungu. Hapo ndo mapokeo yanakuwa mabaya. Lakini mapokeo yoyote ambayo yanaendana sawa na mapenzi ya Mungu hayana shida kabisa. Mapokeo yoyote ambayo yanatupeleka nje ya sheria ya Mungu tayari inakuwa ni tatizo. Ndio maana tunasema ya kwamba sikukuu ya Krismas ni sikukuu ambayo ni mbaya na haifai, kwa sababu ilianzishwa kwa lengo la kumwabudu au kumwazimisha Mungu fulani. Sisi wa Kristo tumeitwa ili tumwabudu Mungu tu na kufata zile sikukuu ambazo yeye ametuamrisha. Mungu akusaidie sana.